Inna iddata shuhuri inda Allahi 12 shahran fi kitabillah. Kashatufahamisha Allah kwamba idadi ya miezi mbele ya Mwenyezi Mungu iko 12. Fi kitabillah, katika kitabu cha Mwenyezi Mungu, katika hukumu yake Allah, yauma khalaqa samawati wal ardh, tokea alipoumba mbingu na ardhi, Allah ndio kaweka mpango wa miezi 12. Ndio maana Allah akatuambia kwenye surati Bani Israeli akasema, wajaalna al-laila wan-nahara ayataini, tumefanya usiku na mchana ni alama mbili. Famahauna ayatan laili wajaalna ayatan nahari mubsira, tukaifuta ile alama ya usiku tukaiweka alama ya mchana, na tukaifanya ile alama ya mchana ni yenye kuangaza. Kwa nini Mwenyezi Mungu kaeka hivyo? Litabtaghu fadlan min rabbikum, ili nyinyi mpate kutafuta fadhila zitokazo kwa Mola wenu. Kama hivi unalala usiku unapumzika, unaamka asubuhi unakwenda kwenye mihangaiko mbalimbali ya kutafuta riziki, kutafuta fadhila mbalimbali za maisha yetu. Ndio maana Allah akaweka alama mbili, lakini dunia asili yake ilikuwa ni giza tu, ni usiku tu, ila alama moja ile Mwenyezi Mungu akaileta, lengo sisi tuweze kutafuta fadhila zetu. Unaonaje kama sisi tungekuwa ni usiku tu, tunaishi usiku tu, hakuna mchana, haya maisha yetu yangekuwa namna gani? Ingawa ziko nchi kuna watu wanaishi miezi 6 ni usiku tu, lakini wanajua kwa masaa kwamba sasa ni mchana, sasa ni usiku, lakini muda wote ni usiku. Na kuna wakati hizo nchi zinaishi katika masaa, katika miezi 6 ni mchana tu, hawauoni usiku. Zipo nchi ambazo ziko katika mgongo wa dunia, ni mambo ya kisayansi kidogo, lakini sisi ambao tuko kwenye equator tunaonja zile nyakati zote, yaani tunapata wakati wa usiku ilivyo na tunapata wakati wa mchana ilivyo, masaa 12 usiku, masaa 12 mchana. Kaeka Allah subhanahu wa ta'ala, litabtaghu fadlan min rabbikum, nyinyi ama mimi na nyinyi tuweze kutafuta fadhila zitokazo kwa Mola wetu. Nadhani katika mchana kuna fadhila nyingi sana zinapatikana, Allah anazitoa kuwapa waja wake, na kama tutazihesabu hatuwezi kuleta hesabu yake. Lililobaki ashukuriwe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa haya aliyotufanyia. Walitaalamu adada sinina walhisab. Na jambo jingine, ili tuweze kufahamu idadi ya miaka na hesabu zetu mbalimbali. Kama hivi leo tunajua tarehe fulani, mwezi fulani, kwa sababu ya yale mabadiliko ya mchana na usiku. Sasa baadhi ya binadamu Mwenyezi Mungu kawapa akili na maarifa, wanatambua kwamba hii fadhila aliyotupa Mola wetu iko siku atakuja kutuuliza, Bwana wewe, nilikupa mchana na usiku, uliutumia vipi? Mwenye akili hujijua hivyo. Lakini wale wasiojifahamu wao wako tu na dunia, wakiamka na dunia, usiku na dunia, hawatambui kwamba wako katika hii dunia kwa mpango gani, Mwenyezi Mungu kawaleta kwa kazi gani. Wao wapo tu wanaishi mpaka mauti yanawakuta, wanaondoka, na watu baada ya wao kuondoka, watu hukusanyika wakawaombea dua kama Mwenyezi Mungu awatie peponi, kwa kuwa wameishi tu, wamekaa, hawafanyi yale majukumu Mwenyezi Mungu aliyowapa, wamekaa mpaka wameondoka duniani. Wameondoka sasa, watu wanakusanyika na mtu anasimama anasema Mwenyezi Mungu amtie peponi huyo. Hapana, sio hivyo. Hapa kuna kazi maalumu tulioletewa kuifanya, ambayo hiyo tukiifanya Ndiyo itakuwa wepesi sisi wa kuingia peponi. Ndio maana Allah akatuwekea hii miezi 12, kila mmoja apate akili, ajihesabu yeye mwenyewe kwamba sasa nina miaka mingapi mie, umri wangu ndio unakwisha hivi, nakaribia kaburini, na Allah lazima ataniuliza katika umri niliyokupa umefanya nini? Ile kazi niliyokutuma uifanye umeifanya? Hili kila binadamu anatakiwa alijue. Sasa hatari iliyokuwepo iliyokuwa kubwa zaidi ni sisi kuwa mbali na kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Idadi ndio kama hiyo tushapewa ya kutambua umri wetu, lakini bado tumeghafilika na kitabu cha Mwenyezi Mungu, katiba, mwongozo. Mwaka umepindukia, tunafurahi, inna nafrahu bil ayami naqtauha. Sisi tunafurahi tu masiku namna tunavyoyamaliza, na tunapongezana na birthday tunafanya kumfanyia fulani, kumpongeza kwa umri wake aliyomaliza. Lakini cha kutambua, wa kulla yaumin madha nafsun min alajali, tambua kwamba kila siku zinavyomalizika wewe ndio unalichungulia kaburi, yani unalisogelea kaburi. Sasa la msingi tukae kwenye mwongozo wa kitabu cha Allah, kwa sababu Allah atakuja kutuuliza, je, nilikuleteeni mwongozo wangu mmeufanyia kazi gani? Ndio maana Allah Subhanahu wa Ta'ala akasema kama watu wataishi bila ya bila ya kufuata mwongozo wangu, watambue kwamba watu hawa watapata hasara. Tukimwangalia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, natija tunayoiona leo baada ya kuishi nje ya mwongozo wa Allah, natija yake imeanza kuonekana kwamba hawa watu wanaishi hawataki kufuata mwongozo wa Mola wao aliowekea. Sasa natija yake inakuja ni hivi, Allah akasema fahal asaitum in tawallaitum an tufsidu fil ardi wa tuqatti'u arhamakum. Fahal asaitum, basi kuna lipi linalosubiriwa linalongojewa kwa wanadamu ambao in tawallaitum, if you turn away, kama mtajiweka mbali na mwongozo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, antufsidu fil ardi, linalotarajiwa kwenu nyinyi kitakachobaki ni ufisadi tu katika ardhi. Maovu yatazidi, maasi yatazidi, kwa sababu watu kitabu cha Allah hawataki kukifuata. Qur'ani imebaki tu kama na kasha lake lilivyo, watu hawashughuliki na kitabu cha Allah, hawashughuliki kukisoma wala kutaka kukijua kitabu cha Allah. Kila mmoja leo yuko bize na dunia yake, hana muda tena wa kuichambua katiba ya Allah inataka nini na inamtaka yeye aishi vipi. Watu muda huo hawana. Kwa hiyo natija kila mmoja ameanza kuiona. Fahal asaitum, kama kunalotarajiwa kwenu nyie, intawallaitum, kama mtajiweka mbali na kitabu cha Allah, mkayapa mgongo maneno ya Allah, mkawa hamtaki kuyafanyia kazi, antufsidu fil ardhi, la kwanza litakalopatikana ni ufisadi tu katika ardhi, cause corruption on earth, yani mtasababisha matatizo katika mgongo wa ardhi, ndiyo itakayobaki. Na leo kila mmoja anashuhudia namna za tabu za hii dunia zilivyo, kila mmoja akitazama maisha magumu, leo afadhali ya jana, kila kukicha afadhali ya jana ya juzi, yaani hakuna afadhali. Kwani haya yote yanatokana na nini? Siye kitabu cha Mungu tumekitupa, tunatumia akili zetu, tunajifanya tuna akili sana. Maneno ya Mungu hayana maana, kwamba sie tunaishi bila ya mwongozo wa Allah. Sasa mwongozo wa shetani ndio unaofaa. Kwa hiyo linalotarajiwa ni ufisadi. Hilo la kwanza, ufisadi. Na ufisadi tunauona kwa macho, mabaa, Madanguro yameenea vipembe vya nyumba ya Mungu, na kusema hakuna, kila mmoja akija kainama kainuka kenda zake, hakuna fikira yoyote ya kujadili haya mambo yataisha lini. Watu ndio washaridhika na mtu kujipongeza tena, anasema ndio alama za kiyama tena zishafika hivi, kwamba madanguro ndio ameridhika, ndio kamaliza. Kumbe bado hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam bado inatuamrisha, haijakuwa mansubu na wala si mansubu, haijafutwa, itaendelea mpaka kiyama kitasimama. Man raa minkum munkaran, Mtume anasema yeyote miongoni mwenu mwenye kuona uovu, falyughayyiruhu biyadihi, na uondoshe kwa mkono wake. Haya maneno Mtume sallallahu alaihi wasallam kayasema wakati huo, yanaendelea mpaka sasa na vizazi vijavyo. Kwa hiyo hapa tunajifunza kwamba bado tunatakiwa tupambane kuondosha uovu. Mwenye uwezo auondoshe kwa mkono wake, atumie nguvu yake yoyote ya akili au uovu ule uondoke, salama ya dunia ipatikane. Fa in lam yastati, kama hawezi hivyo, fabilisani, basi na aseme, akemee. Siye kukemea imekuwa tabu. Utayaweza wapi hayo bwana? Hayo achie wenyewe. Tushaambiwa ndio dalili za kiyama hizi, basi mtu ndio kakoma hapo kusema asemi. Uovu lazima uenee, ufisadi. Kitabu cha Mungu kimekuja kuwa ni mawaidha kwa watu. Watu hawakisomi kitabu cha Allah kwa kutumia, wakaonya watu. Watu wamenyamaza kimya kabisa, ufisadi unaendelea. Kwa hiyo ufisadi unaenea na maovu yanazidi, kwa sababu watu kitabu cha Allah hawakitumii kukataza watu. Na jambo la tatu ikaambiwa kwamba kama mtu hawezi kusema fabiqalbi, basi na achukie moyoni. Wa huwa adhafu min al-imani, kuchukia ni katika imani dhaifu sana. Tena imekuja kwa ismu tafdhili, adhafu ni imani dhaifu mno sana. Yaani hata wewe ukichukia imani hiyo inaitwa ni imani dhaifu. Imani anayekubali Mwenyezi Mungu na Mtume ni imani ya kutenda na kusema. Ukimwona mtu anakemea, mtambue huyo ana imani ya kisawasawa. Ukimwona mtu anauondosha uovu, haogopi lawama ya mtu yeyote mwenye kulaumu kwamba fulani atasema atalaumu, mimi nafanya kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, basi huyo mtambue ana imani kweli. Kwa sasa hili ni la watu wachache, na kama akitokea mtu ile kulifanya, basi atapachikwa jina, ili mradi kumdhorotesha tu katika imani yake, ataitwa gaidi au siasa kali, kwa sababu tu anapambania dini yake, uchafu uondoke katika mazingira anayoishi yeye, Waislamu wasalimike na ukafiri. Lakini Waislamu walio wengi wameridhika na maisha haya ya kikafiri tunayoishi. Mabaa yamejaa, madanguro yamezunguka, wanawake wanakwenda uchi, hakuna mtu wa kusema wala watu kukaa kujadili tunafanyaje mpango huu, ili mradi tu kwamba haya mambo yapungue kwa kiasi fulani. Watoto wetu ndio wanazidi kuharibika. Anayeharibika ni mtoto wako wewe, anaitwa Fatima, anaitwa Aisha, anaharibiwa na haya mazingira. Na wewe umeridhika, ukija hapa samia Allahu liman hamida, assalamu alaikum wa rahmatullah, umekwenda nyumbani, umekwenda kunywa chai na chapati na maharage yako, umelala, ndio umeridhika Uislamu. Kitabu cha Mungu kimeachwa, watu wanafikiria akili. Kwa hiyo Allah anasema linalotarajiwa kwetu sisi baada ya kukiacha kitabu cha Allah nyuma ni ufisadi tu utaenea kama tunavyoona. Lakini la kusikitisha zaidi, watukatiu arhamakum, mtakata udugu wenu. Yaani Waislamu, ule udugu wenu hautokuwepo tena, ule udugu kama waliokuwa nao maswahaba, kama waliokuwa nao Answari na Muhajirina. Udugu wa Uislamu utabakia tu kwenye maneno basi. Waislamu, almuslimu akhul muslim, Muislamu ndugu yake Muislamu, lakini vitendo vya ule udugu havionyeshwi. Ndio leo tulivyo. Leo tuko pamoja, lakini nyoyo zetu ziko tofauti. Tunatofautiana tu kwa itikadi. Aliyekuwa Shafi hapatani na aliyekuwa Salafi, aliyekuwa Salafi hapatani na Salafu jadidi.
Yaani tumegawana makundi, kuna salafu kadimi na kuna salafu jadidi, na kuna shafi wale kadimi na shafi jadidi. Yaani tumeishi hivyo. Haya yote ni madhehebu tu. Hebu turudini sote pamoja, tuwe kitu kimoja, tuukuze udugu wetu wa Uislamu, tusiangalie ikhtilafu. Ndio maana Allah akatuambia kule, dhalika dinul qayyim, hii ndiyo dini ya kweli, Uislamu ndio dini ya kweli. Fala tadhlimu fihinna anfusakum, msiasi, msifanye maasi katika miezi mitukufu. Yaani katika mwezi kama huu Muharram ni mwezi mtukufu, na huu ndio mwezi ambao kuna matukio mengi sana ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliwakirimu mitume wake katika mwezi kama huu. Ukiusoma mwezi kama huu una matukio mengi. Moja katika tukio kubwa ambalo mbeleni ama kesho kesho kutwa tutaingia kwenye funga hiyo ni tukio la Nabiiullah Musa kuokolewa na Firauni na vitimbi vyake, jambo ambalo alishukuru akafunga kwa sababu tu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kumwangamiza Firauni. Na hata Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokwenda Madina aliwakuta Mayahudi wanafunga, akauliza, nyie mnafunga kwa sababu gani? Akasema, sie tunafunga kwa sababu siku hii ndio aliangamizwa Firauni, kwa hiyo sisi tunafunga. Mtume sallallahu alaihi wasallam akaambia, sisi tuna haki zaidi kufunga na tutafunga mwezi 9 na mwezi 10 kujitofautisha, sababu Mtume anasema khalifu yahudi wan nasara, jitofautisheni na Mayahudi na Manaswara. Kwa hiyo tukifunga siku moja tutakuwa kama hao, sisi tutafunga Tasua na Ashura, mwezi 9 na mwezi 10. Kwa hiyo Mtume akafunga na maswahaba zake. Sasa sisi ni bora zaidi, tuna haki zaidi kwa fadhila kufunga kuliko Musa, kwa sababu Musa ni wetu, lakini sisi tumefadhilisha zaidi kufunga siku hii, ndio ambayo inaendelea mpaka leo watu wanafunga. Sasa mmoja katika tukio kubwa ni hili, lakini kuna matukio mengi yametokea ya Nabii Yunusi yametokea katika mwezi huu, Nabii Ibrahimu kuitwa Khalilullah ametokea katika kipindi hichi hichi, Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam kumuoa Bi Khadija ni katika mwezi kama huu. Matukio yako mengi, na ndio maana Allah akaweka katika hii miezi kuna makumi matatu, kuna makumi matatu yanayopatikana ndani ya mwezi wa Ramadhani, yale ya mwisho yale. Kuna makumi matatu yanayopatikana kuna kumi moja linapatikana katika mwezi wa Ramadhani, yani lile kumi la mwisho la mwezi wa Ramadhani. Lakini kuna kumi jengine linapatikana katika mwezi wa Dhulhijja uliopita, yale masiku 10 aliyoyapia Mwenyezi Mungu, alfajiri wala yali na ashiri. Masiku 10 yale yana fadhila kubwa, yana ubora mkubwa, na yana matukio makubwa. Na haya masiku 10 yaliyokuwepo katika mwezi huu wa Muharram. Na huu mwezi huu ndugu zangu umebeba fadhila kubwa sana. Lengo ni nini? Ili tutakapoanza mwaka mpya tunapata historia ya mitume namna walivyopambana katika kuupeleka mbele Uislamu, matukio aliyofanya katika mwezi wa Muharram. Kila mtume, Nabii Isa pia ndani ya Muharram kazaliwa ndani ya mwezi huu Muharram. Yaani kuna matukio ambayo sisi kama tutazingatia kitabu cha Allah, mwaka unaanza tu Waislamu tayari wanapata funzo, wanajinoa upya. Lakini sio Waislamu, mwaka umepita na mwaka umeingia, tuko vile vile, hatubadiliki. Lazima tubadilike, lazima turudi katika kitabu cha Allah. Kwa hiyo baya zaidi linalotarajiwa kwetu, watukatu arhamakum, tutakata udugu wetu. Ndio akasema falaallakum, linalotarajiwa kwenu nyinyi, in aradtum anil islam, kama mtajiweka mbali na Uislamu, mkauona Uislamu hauna maana, labda ni dini inayotuchelewesha maisha, tubaki kishamba kishamba, tuna makanzu na madevu basi. Maana kuna Muislamu pia hajitambui, Yeye anaona akivaa kanzu na madevu anaonekana mshamba, kumbe ni suna ya mtume wake. Muislamu kufuga ndevu ni suna ya Mtume, kuvaa kanzu ndiyo suna ya Mtume, kufunga ndiyo suna ya Mtume, na mambo mengi Mtume ametufundisha. Na mafunzo ya Uislamu ni mafunzo bora yanayomjenga mtu katika mazingira yake mazuri. Sasa mtu hataki Uislamu, anataka kuishi Kiyahudi na Kinaswara. Kwa hiyo linalotarajiwa kama tutajiweka mbali na Uislamu, antarjiu ila ma kuntum alaihi fil jahiliya, sisi tutarudi kule kule kwenye mila za kijahilia za kipumbavu. Yaani kabla ya Uislamu, kabla ya kuja Uislamu, watu walikuwa wanaishi kijahilia jahilia. Mtu kumuua mwenzie ni jambo la kirahisi. Kama leo kuuana ni jambo la kirahisi. Si unaona watu wanavyouana, yaani damu za mtu zinamwagwa kirahisi rahisi. Na wallahi sisi huwa tunakuwa kwenye makesi kesi yale, kesi nyingi zinazoletwa ukichunguza za wanaume kuwaua wake zao ni chache, wanawake ndio wanawaua sana waume zao. Lengo ni nini? Kwa ajili ya mali. Kwa sababu nini yanafanyika haya yote? Kwa sababu kitabu cha Allah kimewekwa mbali, watu wanafikiria mali tu na kutafuta dunia. Kitabu cha Mungu kimeachwa, hakifuatwi. Kwa hiyo hofu inakuwa hakuna. Linalotarajiwa basi ni ufisadi na kumwaga damu. Kwa hiyo linalotarajiwa min alifsadi ni kufanya ufisadi fil ardhi bil maasi, kwa kufanya maasi yataenea sana, watukatiu al arham, na kukata udugu.